Tazama miundo yetu na kanuni zetu katika vyama ni ya kidemokrasia kabisa. Katiba ya CCM na kanuni zake ni za kidemokrasia, na hakika hata Chadema hivyo hivyo, CUF ni hivyo hivyo, Chama kingine kipi? TLP hivyo hivyo. Mimi nadhani tatizo sio maneno na muundo, tatizo ni watu. Je, viongozi wetu ni wanademokrasia kweli kweli kwa dhati? Kwa sababu ili uheshimu haki za watu lazima wewe mtu unaamini katika haki. Sasa baadhi ya viongozi, nasema baadhi, ni wanademokrasia wa mdomo, lakini wanachotaka ni ubinafsi wao. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwalimu amesema hapa, kuna wengine wakipata madaraka wanapangana kwa ukoo. Sasa tatizo sio demokrasia, tatizo ni watu ambao demokrasia yao ya mdomo, lakini vitendo vyao vya kibinafsi vinakiuka misingi yote ya haki. Lakini dawa yake ni nyinyi wanachama na viongozi mkatae hilo, lakini wenyewe nyinyi mnatetea. Mkiambiwa ukweli nyinyi kama viongozi wenu wameweka safu ya wake zao, wifi, shemeji, basi mnyamaze kimya basi, lakini mnatetea. Nchi inataka mashujaa, lakini sio mashujaa wa mdomoni, ni mashujaa wa kweli. Mimi mzee, kwa hivyo naweza naruhusiwa kusema maneno ya kweli kweli, Na wala msinilaumu, kwa sababu nisiposema hivyo siwatakii mema nyinyi na nchi yangu. Kwa hiyo tunahitaji mapinduzi. Sasa baada ya kusema haya,